Anaichapa juu juu kwake Adam Sanamba, anamwekea Hashim Manyanya sa Manyama, Hashim Manyama nafasi safari, Hashim Manyama anafiga mtu zuri, kafanyia madhambi, iko chini, ipige kuelekeza lango la wananchi Yanga. Anakwenda kupiga nani? Bila shaka ni Fredi Tangalo, namuona kwa mbali upande ule. Frank Magingi amezimana Yacouba Sogne. Vita ya Stephen Due imeisha sasa, alikuwa na vita yake na Sapong, akumwacha hata sekunde apumue. Namuona Fison anaitwa Blazak, anatoka pia mchezaji Hashim Manyama, anatolewa Hashim Manyama na anaingia nafasi yake, namtazama kwa mbali, hiyo ni Shiza Ramadhani ya Kichuya. Oh, Shiza Kichuya kona anakwenda kuingia sasa. Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya ametoka Hashim Manyama, anakwenda kuichonga sasa. Fred Tangalo cheza cross hatari katika lango timu Yanga, anakataa. Hadi Sale hatari, Jafari Mohamed anapiga shuti mvunge mvunge. Oh, unaweza kusema shuti la msaada kwa wananchi Yanga limekwenda nje. Anakwenda kuanzisha haraka haraka sasa Metacha Mnata. Sasa Bakari Nondo Mwamnyeto anauchapa mpira. Tuisila Kisinda aliko haita kwa kichwa Yacouba Sogne Limao kwenye pecho. Fei sambaza pasi kumtafuta Saido Ntibazonkiza. Anachomoka Frank Magenge Alto kapanda hewani kweli kweli, anaumiliki mpira kwenye kibendera. Yacouba Sogne anamgongesha Saido, anamgongesha Lusajo na kwenda nje na kwa ni kona. Wanapata kona wananchi, anakwenda kuchonga kona sasa. Saido Ntibazonkiza kwenda kuchonga kona, sikiliza hiyo. Ntibazonkiza tari Kisinda piga Yakuba Esto Puendo, Esto Puendo. Mwamuzi anasema nini? Mwamuzi anasema nini? Chuma kilikuwa ndani. Line one. Abdulaziz Ali kutokea Arusha anasema nisikizeni mimi, hamtafeli. Mpira weke tena hapa. Unaweza kukumbuka mchezo wa Simba na Gwambina. Kona inapigwa kitu kinawekwa. Mwamuzi anasema hapana. Wananchi Yanga wamesimama hapa, wamekuwa na jazba jazba. Yacouba Sogne ilichonga kona kali kweli kweli. Saido Ntibazonkiza Tuisila Kisinda akaichinja kwa kichwa. Yacouba Sogne Maho Mejisha akafanya maajabu. Ilitoka nje kona, ni ngumu kuelewa, lakini sasa anaanzisha golikipa Jonathan Imana anakwenda nje kwa kurusha kuelekeza lango la Namungo Yanga, kumradhi, kwa naangalia muda wangu hapa, dakika ya 30, dakika 30 kipindi cha pili. Oh, watu wazima tunyimani maneno, mashabiki wamepanda na jazba. Dakika ya 30 ametoka Yacouba Sogne, anaingia Fiston Abdulrazak. Wanatoka kwa huzuni kweli kweli. Yakuba anatoka na anafoka foka, anazungumza Nabi, anazungumza na line one, anamwambia ule mpira kama ulipiga ndizi ukaenda nje, yani mpira umeenda Kenya murudi ndani Tanzania iwe goli, inabidi ufanyiwe ukaguzi wa kutosha na kupewa visa. Basi kama si visa hata kibali. Anafanya Fei, tunapambana Eric Kwizera anachomoka Zawadi Mauya, Fei baba Fei chapa mpira Fei ndafuta Tuisila Kisinda, Tuisila Kisinda El Quiet upepo kasi Tuisila Kisinda jinauza mwenye Tuisila Kisinda anapambana Tuisila Kisinda anapambana na Jafari Mohamed. Tuisila Kisinda anaingia ndani sasa. Tuisila Kisinda anamwekea Fison Blazak, Fison control mpira uzuri Fison anaweka Zawadi Mauya sasa. Zawadi Mauya jaribu kutana, anaendesha nyumbani kwa Dickson Job, aoni watu Diki anaichapa kumtafuta Duma, anapambana kweli kweli sasa. Frank Magenge mpira unapita shwa na kwenda nje na kuwa ni goal kick. Oh! Matokeo si mazuri kwa wananchi Yanga mpaka sasa, wakiwa wamesimama sasa, baadhi yao wakisema hisabati kama zinakwenda hivi Ni kama tunautupa ubingwa mitaa Msimbazi wakati twautaka. Ukame umekaa vya kutosha. Wananchi vipi? Mbona mna tahadhari katika dimba la Kassim Majaliwa? Mbona mnapata mjeke mjeke? Wasiwasi wa nini? Na sisi tuko nje kuwapa nguvu. Eric Kwizera. Kwizera sasa anakataa. Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa Steve Nzigamasabo Steve arudisha nyumbani kwa Frank Magengi. Sasa Fred Tangalo. Fred Tangalo anaochapa mpira mrefu kwelikweli. Anakataa Bakari Nondo Mwamnyeto. Ndio mwanamkea Fiston Abdulrazak Safei. Tani kati ya watu wawili kafanya madhambi kwa chini. Kashainuka sasa. Anasema anaipigwa kuelekeza lango la Namungo. Zawadi Mauya anamwekea Adeoni Saleh sasa. Adeoni Saleh anamwekea Saido Ntibazonkiza, anapiga pasi nyumbani. Pasi ya ovyo ovyo. Saido mguso wake kuwa huba, mguso wa kwanza. Anafanya safari nzuri sasa kwake Shiza Ramadhani ya Kichuya. Kichuya na Fredi Tangalo. Kichuya anapiga cross ya hatari katika lango timu ya Yanga. Lusajo Minasa anapambana Job. Lusajo anakataa Kibwana Shomari. Kachukua mpira tu, hajamgusa la nini. Anamtafuta Fiston na Blazaki, anakataa sasa, anachomoka. Jafari Mohamed anaunasa sasa, isha haraka. Kumekuwa na vurugu vurugu hapa. Kuna mtu alikuwa anashangilia wananchi akipata jazba, wanamfukuza, anamwambia nenda huko huko. Oh, kuna hasira kweli kweli. Wananchi wana hasira kweli kweli. Mtu asifurahi kitu kizuri jamani. Anamwambia wewe sie, wewe sie. Kwenye msafara wa mamba kuna makenge wadogo wadogo lazima wawepo. Wanajifanya ni watoto wa mamba, kumbe ni makenge waliokomaa. Wanazungumza pale Saido Dita Mchimbi Duma na kocha wao Mohamed Nabi anasema vipi fika. Ha? Kuna mdahalo mdahalo hapa. Nani kujipata na kiasi cha moto kwenye kosti cha kufanya kutokea uwanja wa Kassim Majaliwa, Sauti Super barabara usimchopa na nguruma vilivyo. Washirika wetu Rungu Max unakwenda kurusha ule sasa. Hans Mabena anaambieni njoeni hapa watu wawili, Tuisila Kisinda anarudisha mpira chini. Steve Nzigamasabo anasogeza pasi kwa Kitangalo, anawekea na Imana Jonathan. Hawajawahi kufungwa Namungo na Yanga hata siku moja. Wakifungwa basi itakuwa ni mchezo wa kwanza kwenye upande wa ligi. Achana masuala ya FA, kwenye ligi hajawahi kupoteza michezo mitatu, ametoka sare yote. Sasa Eric Kwizera, Kwizera anapiga chenga tani, Bakari Nondo, Kwizera anamkia nani? Steve anapangua mitacha mnacha na kwenda nje. Oh! Esguerra ni vita katika uwanja wa Kassim Majaliwa. Ilipigwa pasi kali kulikuwa na Eric Kwizera. Steve Nzigamasabo aliyechiwa na Shiza Ramadhani ya Kichuya katanua mguu kama manati hivi akaipangua vizuri sasa. Metacha Mnata. Oh, Alma Nusura. Ni haraka sasa. Shiza inakwenda juu. Inakuwa ni goki Kisekudi Pweta. Unakwenda kuanzisha Metacha Mnata sasa. Weka mpira chini. Unamwanzishia Bakari Nondo Mwamnyeto. Unapiga juu juu sasa. Dakika 35 kipindi cha pili, watu wazima tujimani maneno. Matangazo haya kwa lugha tamu Kiswahili mpaka sasa hajakuletea bashasha mpwite mpwite ya bao lolote, si Yanga si Namungo. Bakari Nondo Mwamnyeto, Dita Minchi Biduma anamekea Saido Ntibazonkiza, Ntibazonkiza Saido. Sasa Fei Tuisila Kisinda anachomoka, ni Jafar Mohamed anakataa Fei tena Tuisila Kisinda alikuwa pepo kasi. Tuisila Kisinda anapambana hapa na chuma cha pua nyenye Hamisi Khalifa anapambana Hamisi Khalifa nyenye. Mmoja anasema kuna madhambi yalifanyika hapo, bajaji iliingia kwenye njia ya reli na hata kama ni ndogo ni makosa. Fei anamsogezea Tuisila Kisinda tena, Tuisila Kisinda jaribu kupiga cross, Tuisila Kisinda jaribu kupenya, Tuisila Kisinda anaotoa mpira nje. Oh, ukisifiwa sana unaweza kupitiliza, kapitiliza nyumbani Tuisila Kisinda kajitangulizia we kutoka Msata yake afike Mbezi, amejikuta yuko Ubungo stendi ya zamani. Tuisila Kisinda alikuwa upepo wa kasi, anashinda kuisaidia Yanga kupata nafasi nzuri ya kufunga bao mpaka sasa. Ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Katika dimba la Kassim Majaliwa. Anakataa sasa Zawadi Mauya, anamwekea Saido, anaiondosha Stephen Dua. Wanapambana Lusajo na Dickson Job. Lusajo anamwachia Dickson Job ajitawale kwelikweli. Sasa Metacha Mnata anamwekea Dickson Job kwa mara nyingine, kwa kona kila kulia Dickson Job anafanya safari. Dickson Job anauchepa mpira kujuujuu sasa, anakataa Jafar Mohamed na kwenda nje, wakurusha kuelekeza lango timu ya Namungo. Sasa anakwenda kurusha Kibwana Shomari. Kibwana anamrushia Fisto, anaekea Tuisila Kisinda aliko hai tupoka sasa, anafanywa madhambi iko chini. Tuisila Kisinda kafanyiwa madhambi na Jafari Mohamed. Jafo Rastaman anaambiwa wewe, mchezo wa soka ni mchezo wa kiungwana, ila kwako ni vita. Anasema CS Bwera, CS Bwera, yes tuzua ni vita kwangu mimi, ni vita. Sisi ni wawaji wa kusini, lazima tupambane kuhakikisha pointi tatu zinasalia katika dimba la Kassim Majaliwa. Anakwenda kuchonga sasa friki Saido Ntibazonkiza hatari katika lango lito Michibi Duma anashindwa kupiga kichwa, unapita na kwenda upande wa pili Tonasa Duma kaunasa hujatoka. Lita Michibi Duma anamwekea Bakari Nondo Mwamnyeto, ana control mpira uzuri. Kuna mtu kafanya madhambi kwa chini, anaitwa daktari wa timu ya Namungo Achimpota. Taratibu kabisa anakwenda kumtazama, namwangalia kwa mbali, sijajua ni nani ambaye amepata majeraha. Yuko chini msikilizaji. Washirika wetu sisi ni Rungu Max, mambo yanakwenda vizuri. Ukitumia wembe wa rungu ukinyoa vipele kwako vinabaki kuwa ni historia kutokana na ubora wake. Ukiona kidevu changu kama mtoto mdogo hivi, wakati umri umeenda, lakini matumizi mazuri sasa Rungu Max ya kata kote kote. Dakika ya 38 kipindi cha pili, msikilizaji, wananchi Yanga wanaweza kusema Namungo wanachezea koromeo za madingi. Watu huduma ya kwanza wanakwenda haraka haraka, inaonekana amepata majeraha makubwa. Jaribu kumwangalia kwa mbali nani mwamuzi wa mchezo Hans Mabena yuko karibu, anamtazama uzuri. Mashabiki wa Yanga wamekuwa na hasira kwelikweli, hawataraji hii simulizi inayokuletea ambayo haitafutika katika simulizi za soka kama mchezo huu. Mpaka dakika hii wananchi Yanga walishindwa kufunga hata bao moja katika uwanja mgumu kabisa wa Kassim Majaliwa katika msimu wa kwanza, lakini msimu uliofuata ulikuwa uwanja mwepesi kidogo kupata matokeo, lakini Yanga wameshindwa kupata mpaka sasa. Lakini historia pia za timu hizi inachangia kufanya mchezo uwe mgumu kweli kweli. Namwangalia ni Fredi Tangalo ama ni nani ambaye yuko chini, nitakufahamisha. Kocha Hemedi Morocco anazungumza na wanajeshi wake waliosalia uwanjani, sasa mko 10, mko pungufu. Wanafokafoka kweli kweli mashabiki wa Yanga. Wanasema ambacho tunakiona ndicho ambacho hatukitaki siku zote wananchi. Timu imekosa morali ya kutafuta bao, lakini pia lazima wape heshima Namungo kwa nyumbani, na kocha Hemed Morocco ana uzoefu mkubwa wa kucheza michezo kama hii. Kibwana Shomari anamwekea Fisto na bila zake, anapiga pasi kwake Saido, anapambana kuna Steven Dua. Saido anatoa mpira mwenye nje, inakuwa ni Sekwidi Pweta. Oh! Leo unatafuta mtu wa kumlaumu muone. Kila mchezaji baada ya dakika 2 anafanya kosa. Hakuna mchezaji yote ambaye amekuwa na mwendelezo wa kufanya yale mazuri unayotaka wachezaji, mashabiki wa Yanga. Anaweza akafanya sekunde 5 vizuri, baadaye akaharibu. Kana kisaikolojia Yanga hawako vizuri, tarajia mabadiliko makubwa kipindi cha pili. Sasa Bakari Nondo anamwekea Zawadi Mauya, anamtafuta Saido Ntibazonkiza, anafanya kosa. Saido ametoa boko, Hamisi Alifa Nyenye, Nyenye anapenya, Nyenye na Katari unisale, Nyenye bado anapambana. Hamisi Alifa Nyenye alipokea pasi ya msaada. Sasa Eric Kwizera anapambana Bakari Nondo Mwamnyeto. Eric Kwizera anachomoka, Bakari Nondo Mwamnyeto cross hatari katika lango. Lusajo anakataa. Kibwana Shomari sasa anacheza uzuri sasa. Yeni Feitoto kwake Tuisila Kisinda. Elkohet Pipo kasi anamsogezea Saido, anachomoka uzuri. Stephen Dua anautoa mpira nje. Oh! Amekuwa akifanya makosa ya kujirudia mara nyingi. Safu ya ulinzi ya timu ya Yanga, eneo la kiungo na safu ya ushambuliaji pia. Nilikuwa nazungumza hapa kisaikolojia pia Yanga Ni kama hawana njaa ya matokeo katika mchezo leo, imechangia kwa asilimia kubwa sana kufanya mchezo umekuwa mgumu kwao. Naweza kusema Namungo wanafahamu vizuri kweli kweli Yanga, michezo mitatu waliocheza yote hawajawahi kupata ushindi, iwe katika jiji la Dar es Salaam ama katika uwanja wa Kassim Majaliwa. Yanga hajawahi kupata matokeo katika ligi dhidi ya timu ya Namungo. Mchezo umesimama, mchezo ambao ulifanyika tarehe 22 mwezi wa 11 walitoka sare 1-1 mwaka 2020, tarehe 26 mwezi wa 4 2020 walitoka 2-2, lakini pia tarehe 15 mwezi wa 3 walitoka sare 1-1. Unaweza kuona namna ambavyo Namungo na Yanga wakikutana, asilimia kubwa ya matokeo yanakuwa ni sare. Ndicho haraka haraka sasa, Zawadi Mauya anafanya safari, anamtafuta Duma, Dita Michimbi Duma anachomoka, Duma anaonasa mpira. Oh, Duma anaonyesha uhalisia jina lake, anamwekea Fiston na Blazak. Fiston anapambana kweli kweli, Fiston anapenya kati ya watu wawili, wanamkataa, wanasema hatutaki baba. Fred Tangalo yule anasogeza pasi kwake Shiza Ramadhani ya Kichuya. Kichuya anamwekea Eric Kwizera, kuna mtu yuko chini, madhambi yamefanyika. Mashabiki wa Yanga wamekuwa wakali kama mbogo. Oh! Ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kutokea dimba la Kassim Majaliwa. Waziri Junior anapiga piga jaramba akidalili za kuingia zionekani mpaka sasa. Yuko chini mchezaji wa Namungo, yuko upande wa mbali kweli kweli, ni magharibi kule. Jaribu kumwangalia ni nani. Steve Ziko Masabula alikuwa Kibwana Shomari, Kibwana anafanya safari sasa. Saido Ntibazonkiza anakataa, Stephen Dua, Adam Salamba anapishana nayo, Dickson Job kwa utulivu mkubwa anamwekea sasa Bakari Naunda Mwamnyeto. Sasa Adeoni Sale anamwekea Dita Mchimbi Duma, Adeoni Sale anaweka cross ile inakwenda nje na kwa Sekwidi Pweta. Mmoja anasema ni kona, alimgonga mchezaji wa Namungo na kwa ni kona, anapata kona na nchi Yanga. Kona mwishoni mwishoni. Kama wewe unaamini kwenye dua unaweza kupiga sasa. Wananchi wamepata kona, inaweza kubadilisha chochote katika mchezo huu. Dakika za mwishoni kipindi cha pili. Choka kona Said Otari katika lango, anacheza vizuri Pindua kwa juu sasa. Zawadi Mauya anamimina tena, anamsogezea Tuisila Kisinda. Anapiga kichwa. Kafanyiwa madhambi Tuisila Kisinda. Upepo wa kasi Elkohet. Dakika 44. Dakika 44 kipindi cha pili, unaweza kusema dakika 89 sasa. Namuona Daktari Sheikh Mngazija anataka kuingia uwanjani. Sheikh Mngazija daktari anataka kuingia uwanjani kwenda kumtazama Tuisila Kisinda ambaye tayari ameshainuka kuashiria kwamba iko fiti. Nafasi nyingine, nafasi ya dhahabu. Oh! Wakipoteza hiyo wananchi watajijutia kweli kweli. Nafasi muhimu kweli kweli kwa mustakabali wa matokeo ya Yanga katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Namungo. Wakipata matokeo Yanga wataandika historia ya kuifunga Namungo kwa mara ya kwanza katika ligi kuu soka Tanzania bara. Yuko Adeyuni Sale na Saido Ntibazonkiza. Atapiga nane. Atapiga nane. Saido Ntibazonkiza. Yuko pale Adeyuni Sale, Hansi Mabena, kazi kwako. Ntibazonkiza imekwenda nje. Unaweza kusema sasa matumaini ya wananchi Yanga yamekwisha. Mashabiki wa Simba wanapunga punga mikono hapa, wanasema mwali mmemchoka mwali, sababu hatujajua ni huduma. Kwa matokeo haya si matokeo mazuri kwa wananchi Yanga katika vita ya kumpata mwali ligi kuu soka Tanzania bara. Wanaanza kuondoka mashabiki ambao wanakwenda wengine Masasi na Chingwea, wametoka maeneo mbalimbali, wanasema sasa hisabati zimekwisha, hatuwezi kupata bashasha mpwite mpwite, labda maajabu yatokee. Msikilizaji Radio 1 yuko chini Dickson Job, Daktari Sheikh Mgazija anakwenda kumwangalia. Daktari Sheikh Mgazija anakwenda kumtazama ama yuko sawa ama la. Na mimi hapa naanza kuweka vitu vyangu sawa, sababu safari ndo kwanza imeanza. Itabidi tuzungumze pia na kwa upande wa wananchi Yanga, nini ambacho kimewasibu katika mchezo leo na kushindwa kupata matokeo katika mchezo muhimu kabisa wa kutengeneza imani ya kuchukua mwali ligi kuu soka Tanzania bara. Shukrani kwa washirika wetu Rungmax, anasema Rungmax ya kata kote kote, good good, lakini pia Rung Spray ukiitumia unaweza kupata utulivu mkubwa. Aha. Mbu hawaipendi kabisa. Anatolewa nje Dickson Job. Daktari Sheikh Mgazija endelea kumtazama mwamuzi Hans Mabena anazungumza na Bakari Nondo Mwamnyeto, na mimi nafunga funga vitu vyangu hapa. Bakari Nondo Mwamnyeto na pack pack begi. Dakika za busara mwamuzi hizi, inafanyika madhambi sasa, nakwenda kuanzisha Tuisila Kisinda. Dakika za busara mwamuzi tu, dakika za busara mwamuzi anaweka mpira chini sasa. Saido Ntibazonkiza, Saido Ntibazonkiza anaanzisha kubwa, Ntibazonkiza anaichapa juju, anakataa sasa, anachomoka sasa. Eric Kwizera anampimia Shiza Ramadhani kichwa na kataa Dioni Sale. Na msikilizaji wa Radio One, matangazo ya mubashara ya ligi kuu soka Tanzania bara kati ya wananchi Yanga dhidi ya Namungo yanamalizika katika dimba la Kassim Majaliwa kwa matokeo ya sare tasa.
Ngoja tukawaangalia wana
Ni mchezo wa nne wa ligi kuu soka Tanzania bara. Timu ya Yanga ikishindwa kupata matokeo katika michezo yote aliyokutana na timu ya Namungo. Unaweza kusema pia wanawezana kwa asilimia kubwa. Nataka nifanye safari hapa kwa viongozi wa timu ya Yanga kuweza kuzungumza nayo. Nasubiri utaratibu tu hapa. Halidi Msabaha, mchezo umalizika na